Tajiri tajiri bosi kubwa. Taratibu basi jamani, eh?
Yaani siku ya leo hakika mzigo umenisumbua sana njiani.
Pole sana.
Yaani baskeli imenisumbua mpaka kufika hapa.
Pole sana.
Yaani mwenyewe nitamani kuchukua zigo ile roba kubwa la bei yetu. Lakini kulingana baskeli imekuwa mbovu. Je, kipisi rangi kitakusukuti siku za katikati hapa.
Yaani hata usijali. Mimi kikubwa bado nina kizigo kidogo hapa na nikijumlisha na huu hapa. Mambo yanakuwa safi, nasogeza siku mbili tatu.
Awamu nyingine nikija, nitakuletea ile kubwa linakuja hapa kwenye baskeli yangu.
Basi sawa.
Sasa kulingana na muda umeenda sana. Na baskeli yangu mbovu hii, acha nipeleke kwa fundi afu ndio nichukupitia hela yangu.
Yaani wewe chukulia hilo kama limeisha. Nina mume wangu nakwambia anapenda ufundi makenika kuliko kula.
We.
Alafu hata hayupo mbali. Yaani wewe anapenda kufanya makenika kuoga, yuko kona tu hapo utamkuta.
Basi nipeleke au nielekeze?
Yaani wewe ukiingia tu kona hata hayuko mbali, niko jirani naye sana. Ukikatisha tu kinjia hicho basi umefika ofisini kwake.
Basi sasa mimi narudi hapa.
Asubuhi sijala kitu chochote.
Yaani wanakuwaga wengi kweli hapo. Kwa siku kwanza kapita hata 10 hapo. Bwana mimi sina hela.
Samahani ndugu yangu. Hata niko hapa unisikia jina la kijiji chako cha Luzando. Nisema sema Luzando Luzando. Kwani wewe ni mwenyeji wa kule?
Mimi bwana nimezaliwa na Mamangwa. Lakini baada ya wazazi wangu kurudi Mamangwa, mimi nikaamua niende Luzando. Na huyu hata basi na matatizo kama yametokea hapa. Huwa mara nyingi nafanyia kazi zangu ya kuchukulia mkaa. Mkaa nachukua Luzando na nakuja Dar es Salaam. Lakini safari hii nimechukua Mamangwa. Sasa kule ni mbali, kwa hiyo basikeli yangu milima mingi inakuwa inaharibika hiyo mapema. Bwana, na hiyo tabu yote inapatikana kwa basikeli hii kwa sababu ya mizigo mizito. Hii basikeli ya mizigo mizito kwa muda mrefu.
Kwa hiyo yaani watu kuniambia watoka kule Luzando mpaka huku kuleta mkaa.
Kaka, maisha baba. Nakwambia kuna wateja wangu wengi sana Dar es Salaam. Leo unaita mkaa, kesho unaita tena mkaa kwa kila mtu. Sasa hii basikeli inanisumbua sasa hivi.
Sawa, sasa naomba muda wako.
Sawa, hiyo na shida wangu.
Sawa? Anko, mimi naenda. Sawa, basi sisi naenda kukuza baadaye.
Sawa.
Sawa. Mida basi au vipi? Sema kweli familia yako ni walikuwa ni moja ya familia yangu. Na ni watu ambao hata kuna wakati kuna changamoto naweza kuipitia waliweza kunisaidia. Kwa hiyo nafurahi kukutana na moja ya mtoto ambao wazazi wake walikuwa ni marafiki zangu na majirani zangu pia. Kwa hiyo tunaweza kusema karibu sana. Ujue wazazi wako kabla ya kuhama na katika kijiji chetu na cha Luzando na kuhamia Mamangwa kwa kukimbia kilimo cha jumuiya, walikuwa na watu wazuri sana. Kwa hiyo mimi kifupi nasema nafurahi sana kukuona. Karibu sana baba.
Asante sana, hata mimi pia nafurahi kukuona. Unajua ni kweli ulichosema. Baada ya wazazi wangu kukimbilia Mamangwa na kuacha nyumba Luzando, kwa hiyo ikabidi na mimi niache kule mamangu nipaache, nihamie kwenye kijumba chao ambacho kiko Luzando. Kwa hiyo sasa niko pale na vitu vyangu nafanya pale. Hapa sasa hivi nipo na kilimo changu cha miogo pamoja na masuala ya mkaa haya.
Kumbe ujue ile nyumba ile hata mimi nilikuwa naishi pale pale.
Ah. Basi mimi ndio naishi hapo.
We mwanaume, siku zote tunakaa hapa ndani mimi na wewe hujawahi hata kunidokeza kama una ndugu. Yaani kumbe ndugu zako hapo afu umekaa kimya tu. Lakini huna makosa, hata mimi pia ninapaswa kujilaumu mwenyewe. Hivi kuna mtu anajizaa mwenyewe?
Alafu sikiza, sio sema hey, mwanaume sema hey, mume wangu. Sasa wewe fikiri ni mimi nizolana sana, wewe fikiri nizolana mimi na samaki.
Mimi mjue kazi nishazichoka mimi. Tangu nimetengeneza basikeli ya mshikaji mpaka sasa hivi hajakuja mteja yoyote. Kazi gani hizi? Ah.
Lakini anko, unapaswa uvumilie. Ujue sisi hatujadiana na wateja. Sisi mje mtengeneze baskeli yenu. Baskeli nzima itengenezwe. Baskeli zinaharibika ndio zitengenezwe. Nisikilize, kaa uvumilie, mtoto wa kiume, vumilia. Zitakuja baskeli.
Lakini hata hivyo mjomba, kazi hizi mimi nakwambia siku zote tuachane nazo, kama vipi turudi kijijini, kama tuna vijiji vyetu twende huko hata tukalime, kuliko kukaa hapa tunafanya kazi ambazo tunakosa mpaka ratiba ya kula bwana. Tukila tunakula mpakani.
Sasa nisikize mwanangu. Wewe sio swala la kuzungumza mbele ya mjomba wala shangazi. Ni swala ambalo unatakiwa kukaa na mjomba uzungumze naye ili ajue jinsi gani ya kukusaidia. Sasa kama unazungumza mbele ya shangazi, mjomba atajisikia vibaya. Alafu kama nilivyokuambia shughuli zangu nazifanya. Nafanya kilimo, pia natengeneza mkaa. Na ukiangalia wewe ni kijana mwenzangu, una power ya kufanya kazi. Na siku hizi kilimo kimekuwa kina thamani kubwa, ndio maana hadi sikukuu ya kulima ipo. Hii ni kuonyesha jinsi gani kilimo kimekuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nikushauri kitu kimoja. Kama unahisi kuwa una nguvu ya kutosha, ungana na mimi tufanye hizi kazi.
Mimi lakini sijawahi kufanya hata siku moja ndugu yangu. Sina uzoefu wowote, sijui chochote kuhusu kazi hizo unazofanya. Wewe unafikiri mimi nitaweza kutoka na gunia la mkaa kwenye basikeli mpaka
Sawa. Ndio maana nakwambia huyu pamoja na mimi, kwa sababu mimi ni mzoefu na najua kila kitu. Njia zote kuanza kutengeneza ule mkaa mpaka tunafikia kuchukua na kwenda kuuza. Najua. Kwa hiyo wewe utakuwa sambamba na mimi. Kwa sababu miongoni mimi nilishakufahamisha kwa familia yako. Hiyo mimi ni mjomba wangu. Ameishi vizuri sana na mama yangu. Kwa hiyo ni swala zuri, mimi nitakuchukua wewe, tutaondoka, tutafanya jambo letu vizuri tu. Kikubwa ni kujiandaa na kuongea na mjomba, kama atakubali wewe uje nyumbani kule kwetu Luzando. Ndio kufanya kazi kuliko kukaa hivi mjini basikeli basikeli nyingi mpaka zitaibika jamani, ni mtihani kweli. Lakini mimi kule kipato napata vizuri, maisha yangu yanaenda.
basi? Poa. Mimi shangazi, jambo ambalo linanitatiza siku zote ni hilo. Lakini hata hivyo, huyu kijana aliyekuja kuna jambo kanambia, na nilikuwa nahitaji mnisaidie mawazo kidogo.
Jambo gani hilo? Wewe funguka, usiongee nusu nusu. Ukitaka kumwambia mtu akuelewe kitu unafunguka.
Nimeshindwa hata kumwambia mjomba, natamani labda unisaidie kumwambia. Yule jamaa kanambia kwao wanajishughulisha na kilimo, wanakata mkaa. Aliomba na mimi tushirikiane wote, kutokana na hii hali tuliyokuwa nayo huku, labda atanisaidia kwenye moja na mbili.
Yule ni bosi wangu yule. Si unaona mkao tangu nikianza kuuza mkaa yule ndo bosi wangu. Alafu ni mtu mzuri kweli, yuko peace. Sijaigombana naye kiukweli.
Lakini hakuniambia kiasi gani atanilipa, maana akaniambia tu yeye akileta gunia huku inawezekana akapata 20,000 30,000, hajaniambia kiasi maalum.
We nenda. Kama yakikushinda unatoka, kwani kakulazimisha umeingia naye mkataba yule?
Kwa mjomba hapa ni kuchezea magrisi tu, unachafuka tu basi. Yaani kama hivi umeona leo siku mpaka imeisha tangu baskeli, yani silani. Baskeli moja tu.
Halafu ujue sio wewe tu peke yako ambaye una mawazo. Yaani kichwa changu hakiko sawa kiukweli. Kuna vitu ninamuuliza mjomba wako, anaingilia huku, anatokea huku. Kunyosha maelezo akaeleweka kwamba jambo limenyoka hivi hawezi. Alafu unasikia mnaitana mjomba mjomba. Labda wewe unaweza ukanisaidia tukajua huyo mjomba imetoka wapi. Labda unaweza ukanifungulia njia ambayo mimi ninaitafuta siku zote ninaikosa jamani.
Mimi shangazi, hilo jambo muda mrefu linanitatiza hata mimi. Kwa sababu nikimwambia kuhusu swala hilo, yani nikamuuliza tu kuhusu dada yake, yani namaanisha mama yangu, anakuwa mkali sana. Tena anakuwa mkali mno.
Yaani kwa kweli mjomba wako hapo ndo anapokosea. Wewe unakaa na watu nyumba moja, miaka inazidi kwenda, kwani usiwaambie? Lakini mimi hata sikubali kwa kweli. Ili swala mimi nataka nilivalie njuga mpaka nielezee, nijue kinagaubaga ili niishi kwa amani.
Basi karibu, sisi ndo tupo hapa. Tunazugazuga maisha yaende. Akija mteja unamuuzia, maisha yanaenda.
Mimi nashangaa naamini shangazi muda ukifika atakwambia tu.
Basi sawa, mimi niko hapa, afadhali ulipokuja, maana mdomo ulikuwa unachacha.
Acha nimwahi kwanza, sija akaenda kuwaka huko, si unamjua mwenyewe.
Poa. We mwanaume, nakuomba mara moja.
Hivi mke wangu, nishakwambia mara ngapi usiniite we mwanaume, sema mume wangu. He, unameza na handsome boy wangu, njoo. Hivi ningekuwa mwanaume, ningekuwa mwanaume na ningekuoa.
Basi jamani, kaa hapa usikize nilichokuitia. Itika wito, kataa neno.
Nyangalika we. Ongea haraka haraka leo. Nataka mwenye kaka leo kijiweni kule. Nione muoneshe mjomba wangu jinsi wateja jinsi wanavyojaa. Ongea hapo haraka haraka pate kuondoka.
Yaani hilo tu ndo unaloliweza. Kutwa kuwaza magereji gereji. Yaani unaona hizi nguo hizi? Na masaa mawili mimi niko hapa.
Wewe si mvivu? Wewe mvivu, sabuni ndani hamna. Maji ndani hamna. Acha uvivu. Kama hutaki kufua umesikia umechoka choka uelewi mbele nyuma nyuma mbele, rudisha nguo ndani.
Yaani kiukweli mimi kila nikifikiria majibu ulionipa wakati ule mimi hata siliziki jamani. Hivi unaweza kumjibu mtu kirahisi vile? Mtu anakuuliza kitu kikubwa kama vile, eh? Unanijibu kirahisi tu, unachukulia poa. Hivi kuna mtu anajizaa mwenyewe jamani dunia hii? Yaani usiwe na mzazi, usiwe na ndugu aina yote, yaani upo tu. Halafu kitu kingine wewe unamuita mjomba mjomba mjomba. Naiona mjomba tu ya kuelewa elea tu, inaelea juu juu. Sijui hata imetokea wapi. Sasa leo ukitaka tuelewane mimi na wewe, mudi yangu irudi nikae sawa, tuelewane hapa ndani. Niambie ndugu zako wako wapi? Yaani ninachokitaka mimi niwatambue ndugu zako.
Mke wangu, kwa sababu umetaka kujua, na mimi leo nitakwambia ukweli. Na sitoweza kuficha kitu chochote kile. Fahamu tu, mimi mume unavyoniona hapa, sina mama, sina baba. Nikimaanisha wazazi wangu washafariki muda. Wana kijiji wenzangu ndio familia yangu, ndio ndugu zangu, ndio baba zangu, ndio mama zangu, ndio kaka zangu, ndio wadogo zangu. Watu walionizidi umri si wanawake, sio na ni wanaume. Mimi wale ndio naita baba na waita mama. Hata kijana unayemuona naita na mjomba, mjomba. Hata mwenyewe historia ya maisha yake haijui. Mke wangu, haki ya Mungu, kuna watu makatili duniani hapa, kuna watu makatili, kuna watu makatili. Kama akifa hata kama mbinguni wataenda, sijui. Siku nyingine nitakwambia mkasa ule kijana. Tena natamani mwenyewe niwe naye karibu ili asikie.
Kila mtu anatambua thamani ya mzazi. Nataka nimjue mama yangu, nataka nimjue baba yangu. Lakini wewe mjomba umekuwa
Anko, najua unatamani kujua wazazi wako wako wapi. Yaani mwenyewe natambua. Isipokuwa anko, mimi kuna kitu nilikuwa natamani kukwambia. Sawa? Ila kila nikikutazama akili yako naona kama bado, yani kama bado haujatulia. Yaani akili yako bado haijakoma, akili yako ni bado ni ya kitoto.
Mjomba, akili yangu iko vipi tena? Unataka nini na mapembe? Eh? Ah. Natambua kila kitu mjomba. Nalitambua hili baya, hili zuri.
Sawa. Tuachane na yote hayo.
Narudia, wakati utapofika mimi nitakwambia.